Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kuangalia na kutazama na kusikiliza kipindi chetu hiki ili tuweze kupata manufaa ya mafunzo yanayotolewa katika kipindi hiki. Kwanza kwa ujumla niweze kuwasalimia kwa maamkizi yaliyokuwa bora kabisa kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wa kipindi chetu hiki cha Ulimwengu wa Kiislamu, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akizungumza na wanafunzi wake ambao mimi na wewe leo tunawaita maswahaba. Hawa wanafunzi wake aliwaambia maneno haya, aliwaambia thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyama. Aliwaambia kwamba watu wa aina tatu hatowaangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa jicho la rehma. Manake sio kama Mungu hatowaona, atawaona, lakini hatowapa huruma yake, hatowaangalia kwa jicho la huruma au kwa jicho la rehema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watatu hawa ni watu aina gani ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao anawazungumzia? Mtu wa kwanza akamtaja kwamba al-aqu liwalidayhi, ni mtu ambaye amewakata wazazi wake wawili. Mtazamaji ambaye unaniangalia hivi sasa, kwamba wewe inawezekana una baba yako bado yu hai, una mama yako bado yu hai, unaishi nao vipi? Unawatambua hali zao? Hata kama wewe unaweza kuwa huna cha kuwasaidia, lakini ile kuwaamkia, kuwajulia hali, hii ni wajibu kwa kila mtoto kwa wazazi wake. Na tukisema mtoto hatusemi kwamba labda ni mtoto ambaye wa darasa la 7 au wa form 2 na form 4. La, ni mtu yoyote anajijua amezaliwa, hata kama ana miaka 50, kama baba yake yupo, mama yake yupo, anatakiwa aishi katika utaratibu wa kuwatazama wazazi hawa na kuwaangalia, ikiwezekana kama ana nafasi hiyo aweze kuwabeba kwa kila mahitaji yao wanayohitaji. Mfano, wazazi hawa wanaweza kuhitaji sehemu ya kulala. Hebu tazama unapolala wewe na wazazi wako panalingana? Kama kwao kumekaa ovyo ovyo, kwa nini basi na wewe mtoto wao upo? Lakini pia chakula chao, wewe unakula vizuri, unakunywa chai vizuri asubuhi, unakula chakula cha mchana vizuri, lakini unakula chakula cha jioni vizuri, unajistarehesha na matunda haya na yale. Je, wazazi wako uliwahi kufikiria kwamba wanayapata hayo au hawayapati? Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mtazamaji, ni kuangalia kwamba mtoto yoyote anatambua amezaliwa, ana baba na mama, kitendo cha kuwatupa wazazi wake, kuwa hawajali, huyu anajitengezea ugomvi baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu anakasirika? Kumbuka mtazamaji kwamba wewe kwani ulikuwa ni kitu gani na ulikuwa wapi kabla hujaja duniani? Wewe ulikuwa kwenye mgongo wa baba, baadaye ukaja kuwa katika tumbo la mama. Mama aliteseka, mama alipata tabu sana kiasi kwamba wakati mwingine anashindwa kulala kwa sababu ya wewe uko kwenye tumbo lake. Wakati mwingine vyakula vizuri vyote anavyovipenda anaviacha kwa sababu ya wewe upo kwenye tumbo lake. Sasa basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifikiria juhudi walioifanya wazazi mpaka wewe umezaliwa, ukalelewa, mpaka umekuwa mtu leo na wewe una familia yako, una majukumu yako, ukawatupa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakasirika katika tabia kama hiyo. Kumbuka katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika Suratul Isra aya 23 na 24, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Hii ni aya ya 23 katika Suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutafsiri maneno haya anasema amehukumu Mola wako, waqadha rabbuka, Amehukumu Mola wako alla ta'budu illa iyyahu, kwamba usimwabudu yoyote isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bilwalidaini ihsana, hapa akawaunganisha na wazazi wawili, akasema na wazazi wawili watendee wema. Aya hii ikaendelea akasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, yawezekana mmoja katika wawili hao au wote wawili ukawakuta uzee hali ya kuwa wako mikononi mwako, pale nyumbani kwako unaishi na wazazi wako wote, maskini ya Mungu, wamezeeka, wamechoka. Wewe leo pengine unajiita injinia, pengine leo wewe unajiita daktari, pengine unajiita kapteni, pengine unajiita piloti, pengine leo unasema wewe ni dereva, pengine wewe unajiita profesa, pengine wewe unajiita mchumi, pengine leo wewe ni mwalimu. Kwa kila hali uliyokuwa nayo, kazi kubwa walifanya wazazi mpaka wewe ukawa. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia hawa wazazi wamezeeka leo, wanahitaji uwahudumie. Yawezekana mmoja wao au wote wawili wakawa wamezeeka wakiwa kwako wewe. Mungu anasema nini? Mtazamaji, Mungu anasema fala taqul lahuma uffin. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema usiwagune. Ile kwa lugha za sasa, kwa mfano wakwambia mwanangu we, natolea mfano mtazamaji, kwa mfano labda nijitolee mimi Harub, hebu njoo mara moja nikutume, wewe ukafanya Kitendo hiki Mwenyezi Mungu amekukataza usiwafanyie wazazi wako tabia hiyo, baba au mama, usiwafanyie kitendo hicho. Ni kosa kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amekataza. Na pengine wao wenyewe wazazi wakikusikia umewafanyia kitu hiko, watasikitika na watajisikia vibaya. Kwa nini mtoto wetu huyu tuliomlea kwa shida, tumemsomesha kwa shida, tulikuwa tunakopa mtoto wetu ili aende shule, leo unaitwa mheshimiwa fulani, unawasahau wazazi wako wawili? Mwenyezi Mungu akasema fala taqul lahuma uffin, kwamba usiwagune, wala tanharhuma, na wala usiwakemee. Mzazi, baba au mama, haambiwi we. Ni makosa makubwa ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu, jifunze katika hilo. Mimi naamini wewe unaniangalia na yoyote ambaye yuko pembeni mwa TV hivi sasa amezaliwa, jiulize wewe mwenyewe unaishi vipi na wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu akasema wala tanharhuma, na wala usiwakemee, wa qul lahuma qawlan karima, na uwaambie maneno yaliyokuwa mazuri. Jiulize wewe unaongeaje na wazazi wako wawili? Unaishi vipi na wazazi wako wawili? Unachokula, je, nao wanapata chakula chao? Na wala sio lazima kwa dunia yetu ya leo, sio lazima kwamba wewe ukila wali na wao wale wali. Unaweza ukawatumia pesa wakanunua wanachokitaka wao wenyewe, ili mradi wewe mtoto umezaliwa na wazazi, chunga nidhamu hiyo. Vinginevyo ukienda tofauti na maelekezo haya, tambua wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukutazama katika jicho, kwa jicho la huruma katika siku ya Kiyama. Aya 24, mtazamaji, Mwenyezi Mungu akasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwafunike uwainamishie bawa la unyenyekevu, bawa lenye huruma. Na wakati unafanya hayo, sio unaekti, unafanya kwa uhalisia mpaka mzazi wako aone kwamba mwanangu kwa kweli anahitaji kabisa nimridhie, niridhike kwa jinsi anavyonifanyia na namna anavyoniheshimia. Mungu akasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwafunike bawa la unyenyekevu, bawa la huruma. Tena Mungu akaagiza waqul rabbi irhamhuma, na useme wewe mtoto, useme wewe kijana, Mungu warehemu wazazi wangu, Mungu wahurumie wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama wao walivyokuwa wananilea mimi nilipokuwa mdogo. Mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, huyo ni mtu wa kwanza ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtaja kwamba hatoangaliwa kwa jicho la rehma yule ambaye atakayewatupa wazazi wake wawili. Lakini mtu wa pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja almar'atu almutarajjila, ni mwanamke Mwenye kujifananisha na wanaume. Hili ni tatizo ambalo wakati mwingine, mtazamaji, haya tunayatengeneza sisi wazazi. Kwa kweli haifai mtoto wako wa kike tangu mdogo unaanza kumvika mavazi ya kiume, anatembea mtoto kidume dume hivi. Hii si sawa, kwa sababu huyu akikuwa hivi itakuwa kwamba lawama yake atakwenda kukushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atamwambia Mungu kwamba mimi ni kweli nilikuwa mwanamke, lakini mimi baba yangu tangu utoto alikuwa akinivisha mavazi haya, mama yangu alikuwa akininunulia mavazi haya. Hapa hadithi inasema mtu wa pili ambaye hatoangaliwa kwa jicho la huruma, walmar'atu almutarajjila, ni na mwanamke anayejifananisha na mwanamume. Mwanamke huyo yawezekana akawa mwanangu mimi, au akawa mwanao wewe, dada yangu mimi au dada yako wewe, au familia ya aina yoyote katika familia zetu wanawake wapo. Tukumbushane na tunakumbushana, hatulaumiani, hatusukumani, bali tunakumbushana mafundisho ya dini yanataka mwanamke avae kama mwanamke na mwanamume avae kama mwanamume, na kinyume chake hivyo hivyo. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba amelaaniwa mwanamume mwenye kujifananisha na mwanamke. Kwa hiyo kote kote, iwe mwanamke usijifananishe na mwanamume, lakini mwanamume pia asijifananishe na mwanamke. Katika mtu wa tatu ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anammalizia kwa kueleza katika watu watatu hawa, akasema waduyuth, na mtu duyuth. Duyuth, mtazamaji, huko uswahilini tuseme au mitaani, watu wanazungumza maana ya duyuthi kwa maana tofauti tofauti, lakini duyuth alipomtaja Mtume, masahaba walimuuliza kwani duyuthi ni nani? Mtume anaeleza, hii ndio tafsiri sahihi ambayo Mtume kaeleza. Mtu duyuth ni mtu mwenye kujua ubaya wa mkewe kisha akanyamaza. Unamjua mkeo pengine haswali, pengine havai kama mwanamke inavyotakikana, pengine anaondoka tu wala hakuelezi anakwenda wapi, anarudi saa ngapi, haijulikani. Wewe haya yote unayajua, lakini unaogopa kumwambia. Huo, mtazamaji, ndio uduyuthi tumekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja watu watatu hawa. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye aliyewakata wazazi wake wawili. Huyu ni mtu wa kwanza, hatuangaliwa kwa jicho la huruma siku ya Kiyama. Lakini mtu wa pili, mwanamke mwenye kujifananisha na mwanamume. Na mtu wa tatu ni mtu anayejua ubaya wa mke wake, lakini akaogopa kumwambia, akanyamaza kama hakikutokea kitu, akabaki anaumia ndani ya moyo. Hapana, ili tuondoke uduyuthi, tuchukue hatua. Mwanamume umeoa, una watoto, una familia, makosa yanapofanyika, mke wako anafanya vitu tofauti, una haki ya kumwambia na wala sio kunyamaza, maana yake utakuwa duyuthi. Tumuombe Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa katika watu wa aina tatu, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatoangalia kwa jicho la rehema. Na mtazamaji wa kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu, mpaka kufika hapa, tuonane au tukutane tena katika vipindi vijavyo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.